Nini ilienda successful?
Mi sijui.
Deal gani ilienda successful yenye umeandika hapo unamuuliza ka deal ilienda successful?
Mi hiyo maneno yako sijui.
Maneno yangu aje na ni maneno yenyu mmekuwa mkiongea hapo.
Ah, mi nimeshasema mi, mi haki sijui penye umetoa hizo messages, mwache kuniekelea maneno.
Hiyo tena ni yangu sasa.
Hai.
Ladies and gentlemen, hii hata tulisema tufiki studio ni hapa papa. This is Pasta Show. Make sure umesubscribe na umelike na umeshare content. Sasa hii nimekuja kugundua watu wengi wanatuwatch but hamtaki kushare. Guys, at least mshare to encourage. Ni sawa sawa. We are doing a lot because of you guys. Ni sawa sawa, but we do believe yote yawezekana. Nimeona wengi wakiniuliza story about Clyde. Guys, tuliwaambia story ya Clyde tunafanya chini ya maji, but very soon we will give you all the updates. Ni sawa sawa? Yeah. Jinsi ukiwa nyumbani. Mambo vipi? Ngoja sana.
Nimefika, ndio mimi hapa.
Okay.
Mm.
Naona umefurahia sana. Nilijua nilikwambia kuna kazawadi nakupatia. Umefurahia sana, si ndio?
Mm.
Hadi umefurahia kuona marafiki zako.
Eh,
Jiintroduce tukujue.
mimi naitwa Sheila.
Sheila.
Mm.
Okay. Unajua huyu anaitwa nani?
Eh, namjua. Naman.
Eh.
Mm.
Nama ni nani wako?
Ni bwana ya beshte yangu Lala huyu.
Mgani? Okay.
Mm.
Kwa hivyo unamjua.
Mm.
Na mmekuwa marafiki?
Umenijulia wapi?
Ah, kidogo usianze kuleta issue hapa.
Ah, ah, seme tu ukweli, maybe anajua Naman si mimi.
No, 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 no.
Acha Sheila amalize.
Lala.
Mm-mm.
Lala, tulia. Wewe na Lala mmekuwa marafiki kiwango gani kwa muda mgani?
Tumekuwa friends for long. Mm.
Unaweza estimate kama miaka ngapi hivi?
Two hivi, 2 years.
2 years mkiwa rafiki.
Mm. Mm.
Sheila, seme ukweli. Rafiki kutoka lini? Mi sikujui. Hebu sema tu ukweli. Maybe ni Lala mwingine sio mimi.
Ndio kusema Sheila ananijua tu mimi hapa.
Eh, no, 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 maybe ni wewe unamjua.
Eh?
Mm. Si amesema anakujua, mi anijui na mi simjui. Kama hizo ndo plan mlipanga hapa pamoja na Sheila, ni nyinyi mmalize.
Sheila sahi hamjuani na Lala.
Mm-mm.
Kwanza mi najua Lala, nilijua Lala, we nilikujua through Lala. Mm.
Na mbona anasema hakujui?
Ndio sasa nashangaa mbona anasema nijui.
Muulize. Ndio huyu muulize.
Lala, mbona unasema unijui na tumekuwa friends?
Na mi sikujui. Mm-mm. Mi sikujui. Sema tu kweli.
Hai.
Acha kusema umjui juu mambo ishajulikana. Sawa sawa.
Mm-mm. Mimi simjui. Simjui.
Unajua
Sijai muona hata.
Sahi hujai muona.
Mm.
Hujai muona totally.
Mm-mm. Sijai muona.
Okay.
Nyi mnaniekelea, mimi sijui, simjui. Maybe ni wewe unamjua. Si ni wewe ulimpigia? Si ni wewe na yeye? Simu ya nani mlitumia? Si ni namba yako ulimpea? Si mimi.
Sasa inamaanisha Sheila ni wazimu kusema anakujua.
Mi simjui Sheila. Simjui.
Sheila, unafikiria kwa nini Lala anasema hakujui?
Siwezi jua, ndo nimekuwa surprised hapa. Akikataa nijui.
Unafeel aje rafiki yako kama anakukataa?
Obvious nitafeel vibaya. Eh, sitafurahi juu sasa siwezi elewa mbona saa hii anadeny yeye si rafiki yangu na all which yeye ni best yangu. Eh,
The 26 mna plan kwenda mazishi gani?
mazishi ya bibi ya best ya huyo.
Okay.
Mm.
Aha. Ah. Nini limfanya?
Sijui.
Anaitwa aje huo bibi yake? Wewe rafiki yako ulisema anaitwa nani?
Ken.
Ken.
Yeah.
Bibi yake anaitwa aje?
Bibi yake siwezi jua bibi yake jina, najua tu beshte ya huyu. Sasa venye unaweza jua beshte ya huyu alafu usikie kuna matanga bibi yake amekufa, lazima si utafika.
Mlijuana aje na Ken beshte yake?
Ken alikujanga kutembelea huyu na ilipata kama huyu aliniita niende nikuje ni mtembelee.
Kukuita wapi?
Eh? So kuenda kumtembelea ndio beshte ya huyu alikuja, huyo Ken.
Mi hizi mambo zenyu nitaachana
Huko ndo nilijua Ken.
Lala tafadhali.
nazo niende. Kuna vitu za kufanya.
Endelea Sheila, Lala nyamaza.
Na
Hivyo ndo nilijua Ken.
Sheila endelea.
aha.
Mm.
Ah, hivyo ndio ulimjua.
Eh.
Venye huyu alikuita kwake?
Eh, na ilipata kama huyo Ken alikujanga kuwatembelea. So huko ndo nilimeet huyo Ken.
Okay.
Mm.
Do you have a boyfriend?
Mimi?
Mm.
Eh.
Uko na boyfriend?
Mm.
Ako uhai?
Mm.
Okay. Utafeel aje saa hii mtu kama ameua boyfriend yako?
Nitafeel vibaya.
Sana.
Mm.
Unafikiria Ken anasikia aje saa hii?
Sivyo sana feel vibaya venye bibi yake amekufa.
Mm. Nini ilikuwa chanzo ya bibi yake kukufa?
Siwezi jua.
Mm.
Mm.
Huwezi jua.
Mm.
Mm.
Bro, I'm tired of pretending. Hizi jua na hizi ni text zao na Lala tafadhali. Sheila, hizi si text zetu.
Do you know Do you know those texts?
Mi sijui hizi messages.
Angalia vizuri, take your time.
Mi sijui hizi messages. Maybe mkiniekelea juu mi hizi messages sijui.
Tunakuwekelea hii si DP yako hapo.
Mi huyo si mimi.
Huyo si wewe tena.
Hizi messages si zangu, haziwezi kuwa zangu.
Bro, confirm hii picha, huyu si huyu, confirm hii picha.
Sasa una confirm nini ni kwani umefika aje hapa? Do you know me?
Mi sikujui.
Exactly.
Eh.
Na ujiulize, si ni mimi nimekupigia?
Eh, mmeniita hapa.
Tukaongea na wewe.
Eh.
Nimetoa wapi namba yako? Na nimejua aje, mbona nikuite hapa?
Mi sasa ndio nashangaa ulitoa jina, ulipata nambangu wapi?
Ndio hiyo.
Ukaniita hapa, hata sikujua wako hapa.
Exactly.
Eh.
Ndio tunauliza, mbona mliua bibi ya Ken?
Mi sijui kitu naongelea. Mi sijaiua mtu.
Nilikwambia mimi simjui Sheila.
Hajui aje.
Siwezi ua mtu, sijui.
Hajui aje.
Mi sijui.
Hizo messages si zangu.
Hizo messages mi sijui penye mmezitoa juu mi sijui, si mimi nilikuwa na chat hizo vitu.
So si mimi na huyu tume hook up messages tukaandika tukuje tuwaonyeshe.
Mi sijui hizo messages, si mimi nilitext hizo messages. Sasa ndo nashangaa zimetoka wapi?
Huyu ni rafiki yako mwenye mlikuwa mnaongea naye. Hiyo ni namba ya Lala.
Eh. Mi sijui hizo vitu mnaongelea.
Unajua sasa ukianza kusema hujui mambo itageuka.
Ah, mi sijui.
Nashangaa, hajui aje.
Tulikuwa tunakuita kiurafiki tuongee.
Siwezi jua penye mmetoa hizo vitu. Mmeniita hapa, nimekuja ndio nimefika. Sasa sikujua hata mnanitia hizi vitu. Mi nawezaje jua hizo messages? Mi sijui penye mmezitoa.
Nisaidie simu yako.
Simu yangu nataka kufanyia nini?
Nisaidie tu simu.
Simu yangu nataka kufanyia nini? Ngoja kwanza nakupea.
Hey, Lala.
Lala.
Lala, hii deal.
Babe, I told you mimi sio mimi.
Stop babying me, stop.
Hii deal mmeanza kupiga lini? Acha kudelete. Mbona una delete message?
Mi hakuna kitu nimedelete ndio hiyo simu.
Mbona una delete message?
Siwezi delete messages. Simu ni yangu, naweza finya kitu nataka. Mi sija delete kitu.
Hey, mbona una delete message?
Hakuna kitu nimedelete.
Na hii si hizi message zimekuwa deleted.
Mi
Si hata unaona tu.
Hizi zote ni deleted.
Alafu ana delete saa hii. Mbona una delete?
Mi sija delete message yoyote, hizo messages nimedelete kitambo.
Hadi una delete na message zako zote na nani? Na Lala. Lala, this is not your DP.
It's not me.
Lala, that's not you.
This is not you.
It's not me.
Ni nani?
Watu siku hizi wanafanana.
Ah.
Eh.
Watu wa gani?
Watu wengi wanafanana, hata China wanafanana.
Niwekea hapa anti delete. So you are a China. Wewe ni Mchina, si ndio?
Si,
Niwekea hapo anti delete. Wewe ni Mchina Lala, si ndio?
I'm not a China.
Ehe. Unajaribu kumaanisha nini?
Watu wanafanana.
Sheila. Kenye tumekuitia hapa, unajua sasa uko under arrest
Arrest nimefanya.
na utaenda nyumbani.
Mi hakuna kitu nimefanya.
Cha kwanza umeanza kuwa mkora.
Aje sasa?
Mbona muue message? Mbona mlikuwa mnaongea story ya aende amwage mchanga? Ni mchanga ya gani?
Mchanga ikamwagwe wapi?
Mi sijui hizo vitu.
Na mbona aende amwage mchanga?
Mi sijui hizo vitu mnaongelea.
Hujui aje na hizo ni tumeona text zako na
Mi sijui penye mmetoa hizo messages, si zangu. DP mtu anaweza weka DP ingine yenye inafanana, huyo si mimi hata kwanza kwa DP.
Sheila, stop fooling me.
Si mimi.
Unafikiria ni picha gani unaweka kati ya Ken na huyu rafiki yake mkiwa na Lala akisikia story?
Ukisikia hii story. Sasa sitasikia vibaya lakini si mimi hizo messages mi sijui.
Okay, Sheila.
Yeah.
Mimi niko hapa nikusaidie, sawa?
Mm.
Sitaki uende ndani. Si umeniambia uko na boyfriend?
Mm.
Sitaki boyfriend yako abaki bila girlfriend. Ni sawa?
Mm.
Nataka tusaidiane. Sawa sawa?
Mm.
Nataka tu niambie ukweli. Najua vizuri si wewe ulihusika. Wewe uliingizwa tu ndani. Si ndio? Lala alikuforce tu, alikuforce, si ndio?
Mi sijui kitu mnasema hapo.
Muache kuita jina yangu mali hakuna. Mimi simjui.
Mi mtu akuniforce kufanya kitu.
Nilimforce nikimtoa wapi?
Mi hizo vitu zenye naongelea mi sijui.
Nilimforce nikimtoa wapi?
Kuna hiyo message tumeona.
Hata wewe pia unaongeza maneno. Nilimforce ulikuwa?
Were you there when I was forcing her?
No, Lala, let the guy speak.
Mimi simjui.
Ongea, ongea, achana na huyo. Ongea.
Lala.
Nyi mko na plan zenyu tu.
Lala.
Plan zetu gani?
Unajua tumeona messages then unajaribu kupinga ukweli. In which ni kitu haiwezekani. Despite mtu kataa na facts. Wewe yako tunaona unakataa tu, bora ukatae.
Hakuna.
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo, hizo sio messages zangu.
Aya, nyamaza, si zako, so nyamaza. Ni sawa?
Eh, si
Those are not your messages. Sheila. Kuna hiyo message tumeona mkiongea about huyu alikuwa ametamani sana huyo boy, sasa sijui ni boy mgani, mkamuadvise awekewe Viagra hadi nikaona mkiongea mkisema alienda six shot after kuua bibi yake. Is that true?
Ah, mi sijui hiyo kitu naongelea.
Wewe unajua nini?
Nimeshakwambia mi sijui.
Wewe unajua nini?
Mi hiyo kitu nasema mi sijui.
Wewe unajua nini?
Mi Lala hajai niambia kitu yoyote.
hujui aje Sheila?
Si ndio nakwambia mi Lala hajai niambia anything about hizo vitu.
Ajai kuambia hizi ni text zenyu na Lala niko nazo hapa.
Mi nimesha kwambia hizi, mi sijui hizi vitu. Kwanza hizo vitu mmezitoa wapi? Sijui.
Ndio.
Si ni Lala na kutext na wewe ndio hapo una reply ama ICDP yako?
Mi sijai chat hizo vitu na Lala.
Unajua kenye nachukianga Lala ni mtu kukataa ukweli. Nasikianga nikichemka sana mtu kukataa ukweli.
Mi sijui hizo messages.
Sasa na wewe unaingilia hii story, we ni kama nani?
Bro, hiyo anti delete sha nini?
Ikufaidi nini lakini? Oh.
Unasema aje?
Walitumwa tu kuja kutuharibia life.
No, Lala tafadhali nyamaza.
Lala unasema
No.
Lala nyamaza.
aje ati hii story?
Inakusikia na nini?
Utajua.
Lala nyamaza tafadhali.
Mbona why killing someone? Mbona muue?
Uliniona?
But messages zinasema. So you are a murderer.
Messages si mimi nimeandika.
Ni nani?
Sijui, muulize hao.
Ilijitype. Simu ni yako.
Hii simu si yako.
Si yangu.
Si yako sahi.
She.
Bro, hii simu umetoa kwa nani?
Ya anti-delete imeingia unisaidie. Najua hapa na feel tu ni kama Lala anatubeba kama Lala. Unajua isikuwe umeanza kulala. Ni sawa, tuwekee password. Isikuwe umeanza kulala hapa.
Acha kuniharibia jina wewe.
Hizi si message umedelete. Is this the messages ulikuwa umedelete?
Mi sijui hizo vitu.
Si ndio hizi?
Mi hizo messages si zangu.
Acha kusema usi zako. What is this?
Mi sijui kitu mmefanyia simu yangu. Nilikupea hiyo simu kama ino hizo messages. Umezitoa wapi?
Si ndio hii hapa, si ndio
Eh.
Umetoa hizo messages wapi?
hii hapa message yako, si ndio Lala hapa, si ndio wewe hapa.
Nilimpea hiyo simu kama haina hizo messages. Mi sijui penye umetoa hizo. Ushaenda ukaweka vitu zako hapo ikaleta messages zina mi sijui.
Is this the same messages? Is this the same message? Angalia.
Ndio hii.
Is this the same message?
Hizi messages hazikuwa kwa simu yangu, zimetoka wapi?
Si ndio same message bro.
Ndio nakuuliza, ni the same messages?
Naona zinafanana na zangu, zimetoka wapi?
Eh?
Zinafanana, si ndio?
Zinafanana alafu
Zinafanana, si ndio?
Eh, hii simu ni yangu na messages sijui zimetoka wapi.
Haya, simu ni ya nani? Exactly. Hii ni ya nani?
hii ni ya nani?
Mi sijui.
Hujui ni ya nani sahi?
Sijui.
Hujui ni ya nani?
So, umeaccept hii simu ni yako, si ndio?
Eh. Hii simu ni yangu.
Haya, umenipea simu kama ina nini?
Kama ina hizo messages, mi sijui kitu yenye mmewekea hizo messages.
Juu ulikuwa umefanya nini? Ah, usimrudishie simu. Ulikuwa umefanya nini? Umedelete. Si ni kweli? Ukijua haitajulikana. Si ndio? Si ndio Sheila? Nilikuuliza tu vizuri nikianza na wewe. Ni mpango gani mlikuwa nayo mkiwa na Lala? Ungenijibu tu. So, hii nakuforce. Hii sikuulizi urahisi. What happened to that lady?
Mi sijui. Nishakwambia mi sijui hizo vitu mnaongelea.
Mambo ya kwenda kumwaga mchanga kwa kaburi hapa ulikuwa unasema inamaanisha nini?
Sijui penye umetoa, sijui penye umetoa hizo messages. Nimekupea simu yangu kama ina hizo messages. Umezitoa wapi? Mbona mnaniekelea maneno?
So unatubeba si hatujui kutumia simu sasa, si ndio?
Mi sijui hizi vitu umezitoa wapi?
Hehe, Lala.
Lala, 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 what's going on Lala?
Lala. Ndiye rafiki yako aongee. Juu Lala mtaenda ndani wote.
Eh?
Let me tell you the truth. Ambia rafiki yako aongee.
Aongee nini? Mimi simjui, anaongea nini? Mwenye maneno mulianzisha wewe na nani?
Lala sahii hujui tena Sheila.
No, no. Mimi simjui.
Na anafanya nini? Wewe umetuambia una namba yake. Uko na namba yake?
Namba ya Lala nakuanga nayo.
Eh. Unakuanga nayo, nisaidie. Tutolee. Haya, tutolee tu ikiwa hapa.
You've been living with the murderer kwa nyumba.
Is this not the same number?
Which murderer?
Lala.
Is this not the same number?
It's not.
It's not the same number.
Bro, ama si ndo macho yetu inaona.
Nataka tu unajua uzuri kukuja mahali kurukaruka tu na una hujui unaruka aje. Sasa ndio nakumaliza na evidence.
Kwanza ni nini mliniitia hapa? Juu mimi nishasema sijui hizi messages.
Is this the, but hii ni hizi namba zinafanana.
Hii si namba yako.
Mimi sijui.
Hizi namba zinafanana yako na ya Lala.
Ya yangu na ya Lala haiwezi fanana na.
Hii namba yenye umetuwekea ya Lala na hii zinafanana.
Eh, na sasa sijui penye mmetoa hizo messages ziko hapo.
Sasa pia namba unataka kusema tumeweka
Mimi sijui.
So, namba si yako.
Si nimekupea hiyo simu kama ina hizo vitu.
So, Namba si yako.
Mi namba si yangu.
Aha. Lala, the number is not yours.
Si yangu.
Unamfanya aje huyu?
Nani mimi?
Bro, I'm totally confused.
Kwanza kwa hiyo maneno.
Kaa hapa.
Ah, ah,
Kaa hapa. No, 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 no.
amwezi niita hapa.
Kaa hapa, kaa hapa.
Ah, acha Amwezi niita hapa mniambie vitu zenye sijui. Kwanza nimekupea hiyo simu yangu kama ina messages. Umetoa messages wapi?
Wewe si ulikuwa umedelete message?
Lala na mrespect, huyu na mrespect. Mi sijui hizo. Ah, ah, mi sijui, mi sijui kitu mnasema, mi sijui.
So ndio hiyo. Ndio tunakwambia yes, you una respect. Ndio tunataka kwa hiyo respect, ongea ukweli what happened.
Si ndio nimekwambia mi sijui. Kwanza hebu nipe simu yangu kwanza.
Simu yako sikupati. Na by the kuanzia saa hii ujue utaiona nyumba.
Basi kaa na hiyo simu.
Nyumbani.
Ah, kaa tu na hiyo simu.
Ni sawa?
'Cause this is a murder
Hiyo simu naweza kuachia.
This is a murder case.
bro.
Hizo messages ndio sijui mmetoa wapi.
Sasa mimi ndaanza kuexplain aje?
Eh? What happened?
Sijui, kwanza hebu mniambie mmeniita hapa nikuje nifanye nini?
Ndio tumekuita tuambie ukweli. What Ni nani huyo mna plan kwenda?
Ukweli ya nini? Ukweli ya nini?
Ni nani huyo ulikuwa unasema kama hujamwaga mchanga spirit yake itamsumbua?
Mi sijui hizo vitu mnaongelea nyi watu.
Ni nani unajua tutaanza
Mwache kuniekelea.
Mimi sijui.
kuwanyorosha.
Mwache kuniekelea hizo maneno zenyu. Mi sijui kitu mnasema. Mi sijui.
Wewe unajua nini?
Hakuna kitu najua.
Hapa.
Nikae hapo nifanye?
Sit down.
Na mi sikai chini kwanza. Juu niliacha hata ni vitu zangu zikiharibika nyuma. Nilikuwa nadhani unaniita kitu ingine ya maana. Sikujua ni hizi ndio vitu mnaniitia. Vitu zenye hata sijui mmetoa wapi, vitu za uongo.
Vitu gani za uongo?
Mi sijui hizo messages mmetoa wapi kwanza.
Hujui zimetoka wapi?
Eh, sijui.
Si zimetoka kwa simu yenu na Lala.
Mi sijui. Si nilikupea hiyo simu yangu kama ina hizo vitu. Au kama unaniletea simu ikiwa na hizo messages.
Babe, I told you.
The best thing here is hii si kesi yenye si tunaweza handle. Tuachie polisi wa handle. That's the best option.
Hii simu sijaisanitize. Niweke password.
Simu yangu nataka kufanyia nini kwanza?
Niweke tu password. Usikatae. Ah, kaa hapa, kaa hapa.
Hapo nakaa nikifanya.
Kaa tu chini, kaa chini. Ah, niweke password. Yaani unajua hiyo, mimi nakwambia ukweli Naman. Huo mwanamke ni hao aliua.
Leo ulikuwa na sisi.
Ya, aliua. I wish ningepata pia huo nani Ken.
Nikapi kitu inaweza onyesha nimeamua hapo.
Akuje.
Kapi evidence inaonyesha tumeamua.
Nini ilienda successful?
Mimi sijui.
Deal gani ilienda successful yenye umeandika hapo unamuuliza ka deal ilienda successful?
Hiyo maneno yako sijui.
Maneno yangu aje na ni maneno yenyu mmekuwa mkiongea hapo.
Ah, mi nimeshasema mi mi haki sijui penye umetoa hizo messages, mwache kuniekelea maneno.
Hiyo tena ni yangu sasa.
Hai.
Nakwambia unajua wanasemanga ushaijua venye ng'ombe hujipeleka kichinjio. Sikia venye wanaongea na Angela, mtu anaitwa Angela ni nani?
Angela ni beshte yangu.
Sikia venye wanasema na Angela. Hey Angela, I hope uko home juu nakuhitaji saa hii. Imagine Lala ashafanya ile kenye ashafanya ile kitu, ashamwekea sumu kwa drinks na akakunywa. So please Tunataka usaidizi wako, tuko na yeye hapa na ametense vibaya sana. Angela akamjibu akamwambia, ya mi niko kwa nyumba, kujeni tu na oh, kujeni tu by saa 10 nitakuwa natoka, so make sure mmefika mapema. Akamwambia ni sawa, I'm coming. Oh, we are coming. Uh-huh. Hey, tuko kwa mlango, tuko kwa gate, kama ufungue. Uh-huh. Yes, ni I think hiyo ni after hiyo nini. Angela, ulisema tunafaa kutafuna matawi gani?
Lala, like seriously.
Ilikuwa
Beba, I told you sio mimi.
Hii ni jina gani wameandika?
Hizo ni vitu zao.
Ilikuwa hii ama akawambia shida zenyu ni hamkuwa mmetega masikio. Tafuteni hiyo matawi na mtafune ili kwa kujikinga, yenye hata mkienda mochari kumuona hawezi fura. Juu unajua mwenye mmefanyia hivyo mkienda kumuona hata atafura, huwa anafura na mtajulikana kwa haraka. Akamwambia so ulisema ni gani? Juu hapa bei ni tofauti tofauti. Akamwambia chukua hii ya 4500, hiyo ndio mnafaa kununua na mwende mchemushe mkunywe plus mkitafuna. Akamwambia ni sawa, tutakupigia. Angela ni nani? Na nani huyu mnaongelelea?
Mimi sijui hizo vitu. Nishakwambia mimi hizo messages mimi sijui.
Mimi nachukia kenye nauliza najirudia rudia. Twendeni studio. Twende kwa custody, amka.
Ah, mimi nimesema mimi sijui hizo vitu.
Amka, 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 amka. Twende kwa custody.
Kwanza nipe simu.
Sasa. Kwani utashinda umesema hujui kila kitu. Achana hizi simu.
Nipe simu yangu.
Achana hizi, usijaribu kutoroka wewe.
Mimi sijui maneno yenu.
Kwani utashinda umesema eh? Atashinda amesema usijaribu kutoroka.
Kwanza bakingi na hiyo simu.